Sisi wote tulio hapa kwa asilimia kubwa tuna vinasaba vya michezo hususan mpira. Sasa nafikiri mnafahamu mwaka huu ulikuwa ni mwaka ambao una jambo ambalo halijatokea kwa muda mrefu sana. Nafikiri kwa kumbukumbu yangu mimi na sio mdogo, miongo zaidi ya 50 sijawahi kusikia kitu kama kilichotokea mwaka huu, nikiwa na maana decades. Lakini kwa karne hii sijui wenye kumbukumbu, sidhani kama kulikuwa kuna serious pandemic kama iliyotokea mwaka huu, ina maana corona. Hii ilisababisha mpira especially live football kwenye TV ikawa hakuna, kwa sababu watu walikuwa hawachezi, wamekaa nyumbani na zile lockdowns kwa nchi nyingi. Na sisi kama DStv kazi yetu kusema kweli kwa kiasi kikubwa sana inategemea uwepo wa michezo kwenye TV. Na ukiangalia nyumba nyingi zinakuwa na furaha pale ambapo kunakuwa na football, kwa kifupi michezo, lakini zaidi football especially ile ambayo inakuwa live. Kwa kilikuwa kipindi kigumu sana. Na upande wetu kama SuperSport tulichofanya haraka haraka tukafikiri ndugu zetu hawa majumbani mwao tunawaburudisha vipi, hakuna live sport. Tulianzisha kitu ambacho kilikuwa kinaitwa SuperSport Relive, ambapo tukaleta documentaries za wachezaji mashuhuri, lakini mechi mbalimbali za kombe la dunia za miaka ya nyuma, Champions League. Kwa hiyo matukio mengi sana ya kipindi cha nyuma ambayo yalikuwa ya kusisimua tukayarudisha kwenye TV, na kwa kweli ikasaidia kidogo kile kipindi ambacho wako nyumbani watu wengi duniani. Hiyo ilikwenda mpaka ilipofika mbeleni, I think somewhere around July ndio live sport ikarudi, ligi nyingi zikaresume of course, na ikawa kwa kipekee kabisa bila kuwa na washabiki. In terms of performance ya timu, mimi sio mtaalamu sana wa mpira, najua watu wengi wapo, lakini utaona performance kwa zilipoanza hazikuwa kwenye level ya kawaida ya juu, na kadri ligi zilipokuwa zinakwenda level ikaenda ikiimprove. Ligi nyingi zikawa zimepata mabingwa mapema, lakini bado kukawa kuna nafasi za kusurvive kwenye ligi, lakini pia kulikuwa kuna nafasi za kuqualify kucheza Champions League na mashindano mengine ya Ulaya. Kwa hiyo kukaleta ushindani mkubwa sana. Kwa upande wetu sisi kama Tanzania, vibe ilikuwa kubwa sana pale ambapo mchezaji wetu kipenzi Mbwana Samatta pamoja na Aston Villa walikuwa wanashiriki. Tumeona Mtanzania wa kwanza akishiriki kwenye Premier League. Nchi nzima nafikiri mnafahamu, wote tulifurahi sana, na furaha kubwa sana kusema kweli kwa sisi kama MultiChoice Tanzania ni pale ambapo Aston Villa iliweza kusurvive na which means Mbwana Samatta anabaki tena kwenye EPL. Kikubwa kwangu, na naona si dhambi nikisema hapa, nafikiri sasa ndio wapenzi wa Aston Villa, wa EPL na wa mpira kwa ujumla watakuwa na haki ya kumjaji Samatta na uchezaji wake msimu huu. Msimu ule amefika dakika za majeruhi, timu ina struggle, corona ikaingia. Samatta atafanya vizuri kwa sababu uwezo tunaujua na atapata uwezo wa kuanza na timu toka mwanzo. Nimegusa tu kwa sababu najua Aston Villa na Samatta ni kitu ambacho kinatugusa. Tukaenda kwenye Champions League. Champions League kwa staili ya tofauti kabisa. Imefanya mambo ambayo kusema kweli hakuna mtu aliyategemea in terms of performance. Hakuna mtu alifikiri Barcelona wanaweza wakapigwa 8. Walipigwa na Bayern. Ukawa kuna ushindani mkubwa sana. Kwa hiyo Champions League imeisha vizuri kweli. Bayern hawa ambao wametesa kuwafunga watu, mimi niwaona walipocheza na Lyon wanafungika kabisa. New football season inaanza tarehe 12 kwa maana ya ligi zote, lakini ile wanaita curtain raiser au ufunguzi wa mashindano kwa Community Shield Ni siku ya Jumamosi ambapo mabingwa wa ligi pamoja na mabingwa wa FA, nikiwa na maana Liverpool pamoja na Arsenal hii ambayo imesaini wachezaji wengi wazuri, na msimu ulipokuwa unakwisha, kwa wenye kumbukumbu nzuri kama mimi, Arsenal walizifunga timu zote kubwa, na kuna nyingine walizifunga hands down, yani sio kibahati bahati, hands down. Unaona goli inapigwa kuanzia nyuma, wanakwenda mbele, inashindikana, wana recycle, wanaanza upya mpaka goli linafungwa. Tena kwa kumbukumbu yangu, timu iliyopigwa bao la namna hiyo walikuwa ni Man City. Kwa hiyo msimu huu unaanza, na kwa kawaida sisi DStv ni lazima tufungue, ndio kisa cha kuwaita ndugu zetu mje hapa leo tuongee football, tubadilishane mawazo, lakini waandishi wa habari muwaambie Watanzania kwamba msimu unarudi. Siku ya Jumamosi mechi ya Arsenal pamoja na Liverpool ya ufunguzi tumeishusha mpaka kifurushi cha bomba cha shilingi 19,000 ili watu wote waweze kuiona. Tunajua wana hamu na tunaamini kwa sababu ya hizi signings na kwa maelezo niliyotoa hapo mwanzo, basi kutakuwa kuna mvuto mkubwa sana. Kwa hiyo rasmi napenda kusema leo ndio tunafungua msimu wetu mpya wa soka ambao utakuwa unakwenda kwa slogan inayosema soka lisilopimika. Naomba nirudie tena kwa pamoja na nyie, soka lisilopimika. Maana yake nini? Hakuna kupima. LaLiga ndani, EPL ndani, sijui Champions League ndani, FA Cup ndani. Na zaidi zaidi tumeongeza wiki tatu zilizopita channel mbili za ESPN, ESPN 1 na ESPN 2. Kwa wale ambao wanapenda mpira kama nyie, nataka kuambia tu ESPN wana cover ligi ya Scotland, wana cover ligi ya Turkey, ligi nyingine imenitoka. Kwa kuna kama ligi 3-4 hivi ziko ndani ya ESPN. Kwa wale ambao wanafahamu Scotland, kuna Glasgow Rangers na Celtics. Ile ni kupita Simba na Yanga. Kwa wale wanaofahamu mwanzo mwisho. Sasa basi, kwa upande wa LaLiga, LaLiga safari hii kwetu sisi tunasema ni LaLiga yenyewe, yaani ile yenyewe, sio ile LaLiga nyingine nyingine. Hii ni ile LaLiga yenyewe na ni kwa bei ya shilingi 19,000 tu. Na ligi hizi mbili kubwa kwa maana ya LaLiga na the English Premier League, Corona itakapotulia zitatangazwa pia kwa Kiswahili. Maestro yuko hapa, Abu yupo hapa, watalizungumza hili kwa muda wao, na ndiyo maana tunasema ni yenyewe, kwa sababu utaisikia kwa Kiswahili au kwa lugha ambayo inakubalika kama namba moja kwa Kiingereza na sio lugha nyingine tena. Kwa hiyo mimi kusema kweli, kwa kifupi ilikuwa niwaambie haya, na kwa kumaliza tu niseme kumekuwa na ushauri mwingi sana ambao tunaupata, especially jinsi zile channels za SuperSport zinavyokuijia. Sasa wataalamu wakakaa chini wakasema ili hizi channel ziweze kuweka umuhimu especially kwa mlaji ambaye ni nyie, ni lazima ziwe zinazungumza mchezo ambao zinaukusudia au zimeukava. Kwa hiyo kuna kitu ambacho kitaanza kuanzia tarehe 1. Sisi kwa kizungu tunasema ni SuperSport Thematic Channel Changes, kwamba kila channel, kila mchezo utakuwa na channel yake maalum. Kwa hiyo kwa mfano, labda kwa kifupi, kutakuwa kuna SuperSport English Premier League. Kwa hiyo hapa wewe utapata Premier League mwanzo mwisho. SuperSport LaLiga itakuwa channel yake. SuperSport Rugby, kuna watu wanapenda rugby, itakuwa ni channel yake. SuperSport Cricket, watu watakuwa wanaopenda cricket wanakwenda hapo. SuperSport Tennis, kuna watu wanapenda tennis watakwenda hapo. And then SuperSport Motorsport, Kuna watu wanapenda mambo ya magari, and of course kuna the home of American sports ambayo ni ESPN na ESPN2. Hapa utapata American football, utapata ice hockey, utapata basketball na nazungumzia zaidi hapa ni ESPN. Lakini mwisho utakuwa pia kuna SuperSport WWE. Kwa hiyo unaweza ukaona jinsi ambavyo itakurahisishia wewe mpenzi wa michezo, jinsi gani ambavyo utakuwa unaweza kuenjoy mchezo ambao unaupenda. Labda kwa haraka haraka tu, SuperSport EPL sasa inakuwa 223. Zamani nafikiri mlikuwa mmezoea ni 203, itakuwa 223. SuperSport LaLiga 224, SuperSport Rugby 231, SuperSport Cricket 232, SuperSport Rugby nimesema 233, Cricket 32, Tennis 34, Motorsport 35, ESPN 18, 218, ESPN 2 219 na WWE ni 236.